Hello wapenzi watazamaji wa Star Station Media Pro, hii hapa ni exclusive interview naye Dels Alfred. Ni msanii wa hapa nyumbani, kidogo kidogo bado ni underground, lakini hauwezi muita underground kivo, maana nyimbo zake ni zile ambazo ukizisikia kuna huo msisimko fulani, ukizisikia kuna huo kupenda, yani ukizisikia kuna huo kuenjoy, umeona mambo kama hayo. Leo niko naye hapa ndani ya Star Station Media Pro na tutapata good time ya kupiga mastori moja mbili tatu ili kujua mambo yake naendaje, mambo ya mziki, changamoto na baadhi ya vitu vingine. Endelea kutufuatilia na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Jina langu mimi naitwa Tina Magambo, nyuma kamera niko naye mtu mzima, yani mtu mzima. Nikisema mtu mzima ambaye yani anasababisha mpaka leo naonekana ndani ya Star Station Media Pro ni director Mori Christian Bergey toka huko Norway. Saluti kwako big manager. Mambo vipi?
Ah, poa sana.
Ujambo?
Ya, tunashukuru Mungu kuonana.
Dels Alfred sasa hivi ndo habari ya mjini. Wao ni underground ambao unafanya vizuri. Ni underground ambao yani upo unakuja kushikilia nafasi ambazo ni kubwa. Nini siri ya mafanikio? Kitu gani ambacho yani kinakuendesha hivyo? Upepo gani ambao unakupeleka hivyo kwa kasi?
Ya, niseme kwanza shukrani sana kwa mashabiki kwa kuweza kunipokea kwenye industry ya muziki ya nyumbani. Na niseme ke siri ya mafanikio yangu mimi pekee ni juhudi yangu na bidii, najituma sana. Siko mtu wa kupenda kuikaa kimya wala nisifanye kwanza hivi, maki sifanyi muziki kwa kubahatisha, maki naingia rasmi kwenye industry ya muziki kufanya kazi na moyo wote.
Kuna watu ambao niseme ndo wanaanza kukuona. Labda Dels Alfred aliingia kwenye tasnia ya mziki hapa mjini mwaka gani?
Ya, nasema ke niko na mwaka moya muziki njo niseme ke njo mwaka wa pili. Ya.
Kwa yani miaka kani niseme miaka miwili kuna mambo makubwa ambayo tayari umeshaifanya. Hebu kwanza nipe akapela nyimbo yako Nichore ambaye sasa hivi ni habari ya mjini.
Kweli mombebe nikikona tu nikizeze kamoyo kangu ding ding dong. Kweli ding ding dong. Fanyo nikamate tete kukuchiti nanzaje jeje mi kwako fofofo tu nilale fofofo tu. You my fire away, my sweetie sweetie porero kwa uzuri mtoto tomero na kwanza unaga vitisho mi wako komando na kwepa zao mitego. Ya, tuachie hapo.
Nichore imekukosi shilingi ngapi? Imekukosi pesa gani? Yani gharama yake ni gani?
Ya, nikisema kunikosti watazamaji wenyewe kwanza ni washa view hiyo video. Niseme ke wanajua kama ni audio kwanza ni muziki ya gharama, pia na video inafanana kama ni ya gharama. Siwezi penda niweke nani montage inaweza ni cost na ni public haitakuwa poa, lakini imeni cost. Yeah.
Changamoto sasa ambazo umezipitia ili Nichore iwe Nichore kweli ni gani?
Changamoto kuna sasa vile nani siku ya nani ya kushoot video nilikuwa natarajia kukue au moins piste zaidi ya 5, lakini wakajikuta muda inaenda jua kusubiri watu kwa sababu ile video nilikuwa natamani sana mkomo batu ba mingi sana, au moins plus de 20 personnes, mkomo banamuke na banaume. Na kuhusu nguo, mavazi tulikuwa tushapanga kila kitu, lakini unakia jitokea siku ya kushoot kila mtu anakuwa busy, bachache ndio wakaonekana, na sisi tukasema gesi banakia bachache hakuna gesi tena baonekana, maana tufanye sasa sie peke binafsi. Ndio kwa kujikuta tunavunja vunja piste za mingi sana, na njo ngoma inatoka vile. Ukiangalia ngoma ni bora, video pia ni nzuri, ila video haijakamilika kiupande fulani. Ilikuwa nahitaji kitu kia nani kia piste mwa hata zaidi ya 5. Yeah.
Yule video vixen ambaye alikuwepo humo ndani, yani wewe alivyokuwa anajiachia yani, sijui unanielewa, umemtoa wapi? Maana kweli yani binafsi nilivyoona nikasema wow, kumbe tunaweza tukatafuta wa video vixen ambao ni wakali yani, na tukafanya vitu ambavyo vinaonekana ni vikali zaidi. Ule umemtoa wapi kwanza?
Yeah. Cha kwanza niseme ke video vixen anajulikana, ila hakuwa anatumia nani, hakuwa anatumika kwa hiyo nafasi ya nani ya video vixen. Ni dancer mkubwa hapa mjini. Ya, mimi nilishtukia, ilikuwa kwangu ni surprise. Juu mimi nilijikuta niliweza nani nikapanga vitu vyangu vyote, script itakuwa hivi na hivi, lakini kuhusu video vixen mimi sikuwa najua. Nilikuja kwenye shooting hiyo siku, nalala naamuka, unasikia nani niko tu pale naona ako pale. Mimi nikawaza peut-être juu Kangoma ni kaku dance hivi, labda ataweza kuwa atafiti fasi ya nani ya kudance. Lakini cha ajabu nikashangaa kusikia ndio atakuwa nani, atakuwa video vixen wako. Ndio atakuwa video vixen. Haina shida. Maana mimi sikuongeaga nani, kia nimkuta tu pale siku ya shooting, tukafanya kazi kumaliza, kila mtu akaenda kivyake.
Na mapokezi ya nyimbo yako mpya ambayo ni Nichore, unaionaje hapa mjini? Inaenda kama ulivyokuwa natarajia au vipi?
Ya, ni shukrani sana, mapokezi ni makubwa sana na natumaini watu waendelee kuiview ili ifike kwa kiwango ambayo mimi ninahitaji. Siwezi penda ngoma saa ile iishie kuma NKDK. Naweza penda ipige hata masikanti kupanda hata masaa ikiwezekana, ila naamini watu wangu hawataniangusha, maana mutu ni watu na watu ni mutu. Wazidi tu kuview na kunisapoti, huko mbele kuna mazuri zaidi.
Sasa hivi Dels Alfred anatarajia kufanya kitu gani ambacho kitakuwa tena ni kikubwa zaidi ya Nichore?
Siwezi penda niseme mbele ya nani, mbele ya siku yenyewe ifike, lakini wasubiri. Hii mwaka kuna kazi kubwa nitaifanya ambayo itashangaza sana na wasanii wakubwa pia na wasanii wadogo wenzangu, tuseme machipukizi, itawashangaza na itakuwa fundisho pia na somo.
Itakuwa kolabo?
Ya, maybe itaweza kuwa kolabo, ila nani itaweza kuwa kolabo na saa zimoya isikuwe kolabo.
Je, ikiwa kolabo itakuwa kolabo ya hapa nyumbani wala kolabo ya nje kidogo?
Hiyo ni siri yangu sasa.
Nilikuwa nataka kuuliza kama una management, maana sasa hivi sijui kama unajibeba mwenyewe. Mambo yako ni makubwa Dels. Yaani ukiangalia unasema da, huyu mtu yani kuna mtu ambaye anampusha au vipi? Una kazi nyingine kwanza nje na muziki kabla sijaingia kwenye swala zima la management?
Ya, nina kazi, ninafaa kazi, natumika kwenye African Telecom shop. Nahusika na mambo ya kuuza simu. Niko pale, na lazima niko travailleur simple. Na kuhusu management, sina management, ila nategemea mtu wenye iko na roho safi na wenye ataza kuwa tayari kujitokeza kunipush ube kunisaidia, anaweza ajitokeza, maana njoo wakati hii tufanye makubwa. Ila na watu kama wakuni, nani, watu kama masponsor wa kunisupport ile kidogo kidogo, ile kuangalia gisi muziki itazaenda.
Umesema kwamba unatumika kwenye duka la simu ambayo ni African Telecom. Duka hilo alikufungi, alifungi muda wako, yani kukuima hiyo uhuru ya kufanya mambo yako ya muziki?
Hapana, hainifungi. Kwa sababu mwenye duka kwanza yeye peke ni big bro. Ananielewa, anaelewa dogo hivi na hivi, ni msanii mwanamuziki. Lazima nikuwa namwachia muda fulani. Unajikuta tu namwambia, ewa bro, leo ndajikaza nikuwe nani kusemene nikijiba hiyo siku moya kumwezi hata mara pili, haizi sumbua sana. Ya, ni kila kitu tu unajua gisi ya kukipangilia ratiba ili usikosee huku na kumziki nako usikosekane.
Yes. Na ni kitu gani ambacho kwa kumalizia malizia unaweza kutamani kuongea? Ni kitu gani cha mwisho ambao unaweza ukakiongea muda huu?
Hello, hello my very, very and my beautiful people, fans, members, family. This is your boy Dels Alfred, Mr. Chi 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 Chi, mtu wa kwa Chi. Ya, nilikuwa natamani sana support kutoka kwenu. Ngoma yetu Nichore bado iko ya moto moto sana kwenye channel yangu ya YouTube. Ningependa uende kuview, utie like, usubscribe. Pia usikose kutembelea channel zangu zote, ma account kwa platform, andika tu Dels Alfred, niko fasi yote ili kukua wa kwanza kukuwa napata vitu vyangu. Niko kwenye Spotify, Boomplay, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, Twitter na Deezer.
Bana, nashukuru sana kwa muda wako kupiga mastori kibao na wewe. Muda wetu ni mchache sana, lakini ningetamani kuongea vitu vingi sana muda huu, lakini muda wetu ni mchache sana. Maybe siku nyingine naweza nikapata good time ya kupiga tena mastori zaidi ya hapa, ila nashukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, kama nilivyokuambia, hii hapa ni Star Station Media Pro. Jina langu mimi naitwa Tina Magambo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia unaweza kutupata kwenye TikTok, tupo Instagram, tupo Facebook, na usipite bila kudrop comment yako. Christian Birgate toka huko Norway, niko na director Mori nyuma ya kamera.